Wanajua hivi anapoandika kibao, ukienda pale, ukienda hapa Kunduchi, hapa Kunduchi, kama unapandisha hivi, kuna kakibao kama njoo nikufanyie dua ya kusafisha nyota yako. Hivi unafikiri anafanya dua kwa kutumia nini? Damu za waliotumwa, na wanapitia pale ambapo wanajua alikosea, tena pakaandikwa kwenye kitabu, wanapitia hapo. Kwa hiyo wakimteka nyara kupitia pale, hana ujanja. Ni kama ilivyotokea kwa nani? Kwa Samuel. Yule mganga alipomwita alipanda hakupanda? Na unajua alitumia nini? Alitumia pale ambapo badala ya Sauli kumuua Agagi, aliyekwenda kumuua ni nani? Samuel. Yaani Samuel alikwenda kufanya kazi iliyotakiwa ifanywe na nani? Na Sauli. Basi ikabidi ngoja tusome mstari sasa unaoonyesha kwamba unapofanya kitu ambacho alitakiwa afanye mwingine, inabidi wewe ndio badala yake. Umeelewa? Wewe inabidi uwe nani? Badala yake. Ndicho kilichompata Samuel na ndicho kilichokuwa kinawapata wote waliotumwa. Ndio maana Mungu jana akafuta maombi na nini? Na maombezi. Hakuna tena kufa badala ya mwingine. Tafuta hapo tunapapata tu. Lakini point umeshaielewa, au sio? Ndio kilichokuwa kinatokea. Somo linaingia, lakini angalia Wafalme wa Kwanza 20:42. Wafalme wa Kwanza 20:42 akasema, akamwambia Bwana asema hivi, kwa sababu umemwachilia atoke mikononi mwako mtu niliyemweka ili aangamizwe kabisa, roho yako itakuwa mahali pa roho yake. Umesikia? Yaani ukimsaidia aliyehukumiwa na Mungu, Mungu anasema wewe uwe badala yake. Wafalme wa Kwanza ngapi? 20:42. Wafalme wa Kwanza 20:42. Kwa hiyo waliotumwa kwa sababu ya maombi na maombezi ndani yao, kwa sababu ya kusimama badala ya kizazi, walikuwa mara nyingi wanakuwa badala ya wale waliohukumiwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Sasa waganga ndio wanapitiaga pale, kwa hiyo wanapandisha ile nafsi yake. Wasoma dua mbaya wote walikuwa wanasimama wapi? Hapo. Wanavuta nafsi yake. Sasa kwa sababu ameshakuwa mateka wao, wanamuuliza tufanyeje? Haya, tupige maisha hivi. Sana kujua, anawaelekeza tu, na kwa sababu ni mateka. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu ametutoa hapo jamani, lazima tushukuru. Lazima tumwambie Mungu asante.
Asante.
Ndio maana nakwambia sasa maongezeko hapa ambayo Bwana Yesu aliyafanya ya vikapu vingapi? Samaki walikuwa mikate mingapi?
Mitano.
Mitano. Na samaki wangapi?
Wawili wakashiba.
Wakala maelfu. Maana pale ni zaidi. Hao Wayahudi walikuwa wana tabia ya kuhesabu akina mama na watoto. Kwa hiyo walikuwa zaidi ya 5,000. Pale wale ni wanaume tu. Kwa hiyo ina maana na sisi sasa tutapata nini? Maongezeko. Kwa kuwa kilichokuwa kinazuia hakipo. Hapa Bwana Yesu alifufua kwa kushukuru. Sasa kwa upande wetu sisi kilichokuwa kinazuia ni hizo damu za watakatifu zilizokuwa zinatumiwa kinyume. Je, umeelewa zilikuwa zinatumikaje? Na kwa nini walikuwa wanatumika? Walikuwa wanapitia pale ambapo wanajua walifanyaje? Walikosea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa kutufikisha mahali ambapo sasa hii mstari, hili neno la kushukuru sasa lazima lifanye kazi. Uadui, chuki, vita, umwagaji damu, takatifu kutanguliwa na umaskini na ufukara sasa vinafanyaje? Vinafutika. Hivi nilikuwa nikimaliza kufundisha hapo, wanafuta ibada.
Wanaifuta kwa kutumia damu za waliotumwa. Mnakumbuka niliwahi kuleta mavolume ya vitabu hapa eh? Eh? Waliyaunguza na hawakudhurika. Nileta mavolume na mavolume ya miaka miwili. Tunasikia wanasema mbona analichimba namna hii? Shika neno. Waliyafanyaje? Niliyaacha hapa. Nikasema walinzi muangalie. Walinzi tena walikuwa wa kwanza kuyabeba kwenda kuyachoma. Na hawakudhurika. Hawakudhurika kwa sababu bado walikuwa wanafunikwa na damu za waliotumwa. Na Mungu alisubiri majira hii. Mungu alisubiri majira hii. Unafahamu, nikiwa hapa huwa naota kuna kitu naombea mwenyewe, nafuta nafuta, inabidi nyamaze kwa sababu majira ilikuwa bado. Sasa Mungu anaenda na nini? Na majira. Kwa hiyo kwa nataka tumshukuru Mungu sasa kwamba tuko huru kikweli kweli kabisa, na faida ya neno sasa lazima uione katika kituo hiki cha nini, cha shukrani. Ulikuwa ukipigwa mshale unakuja, kwa sababu bado kuna damu ya waliotumwa. Ni damu ya Mungu pia, ilikuwa damu ya nani? Ya Mungu. Kwa kipindi kile kabla ya hapa Mungu asingeikana, ila sasa anazianua hizo damu ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu asante, imekuingia vizuri kabisa, vizuri vizuri. Kwa hiyo basi, miji iliyoapishwa, mikoa iliyoapishwa, lazima sasa tuiweke huru eh? Weupe, wekundu, weusi walioapishwa wasije kwenye Isaya 2:2, lazima tuwaweke huru eh? Uzalishaji ulioapishwa kwamba usije upande wako, lazima uwekwe huru. Umeelewa? Yaani biashara yako iliyoapishwa kwamba isichanue, sasa lazima uiweke huru ili ichanue. Familia yako iliyokuwa imeapishwa kwamba isiwe huru, isipendeze, lazima uiweke huru. Mimi nadhani umefunguka kabisa hapo. Umebakia wewe mwenyewe ukafunge kamba sasa, uwashe kwa level yako mwenyewe. Lakini kwa upande wa picha umeshaipata. Album ya picha zote nimekupa, unachagua unayotaka eh? Nzuri, sawa eh? Eh. Utakayoweka sebuleni sawa, utakayoweka chumbani sawa, utakayoweka mahali pa matengenezo ya kalamu sawa. Album nzima nimekupa picha zote, hujapokea. Simama tumshukuru. Yaani furaha yangu ni kwamba sasa uko huru, biashara yako haifungiki tena, familia yako haifungiki tena. Hivi wewe ulikuwa unafikiri? Hata mimi nilitafakari sana, huyu mwenye uwezo wa kunishtaki mimi sina kosa lolote, ana nguvu gani eh? Si lazima ujiulize hata wewe eh? Eh. Na anasikilizwa, na anasikilizwa. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu asante eh, kwa sababu ametutoa mahali si pa kawaida eh, ametutoa si mahali pa kawaida, vinginevyo tusingetoka. Mwisho tungeona kama Mungu hana nguvu, kumbe anazo. Sisi tu ndio tulikuwa hatuna maarifa, kwa sababu Bwana Yesu alisema muda mrefu sana hii Mathayo 23:1 mpaka 4. Kumbe ilikuwa na maana kubwa eh. Sasa tumetoka kwa damu yako mwenyewe. Wewe uko huru kabisa Bwana. Hata mimi yale ambayo nilikuwa nakuta wamemwaga hapa hayana nguvu tena kuanzia sasa hivi. Ah, Mungu mwema jamani. Mwambie asante Baba kwa damu yako nakubariki, nakuinua na kukuabudu. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe.
Kwa ajili. Nani amewahi kuhojiwa na mwandishi hapa? Viongozi wote wanaogopa waandishi. Unaelewa kwa nini? Eh? Umeelewa sababu? Eh? Sio mchezo. Kwa sababu mwenzako anakuhoji amekalia kiti cha nani? Cha Musa. Na wewe hata huna habari. Kwa hiyo hata akipindisha uliyosema huna uwezo wa kumfanya chochote. Kwa sababu anayapindisha akiwa amekalia kwenye kiti cha nani? Cha Musa. Damu ya mtakatifu. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Wakati nasoma Uholanzi tulikwenda kumuuliza kiongozi mmoja. Tukamwambia, hebu tuambie bwana, unaonekana una akili nyingi sana hapa Udachi. Unamwogopa nani? Akasema mimi naogopa mwandishi wa habari tu. Kwa sababu ni very intelligent, anaaminika, ikabidi tuende kumhoji. Sasa mimi naogopa mwandishi tu. Sababu inabidi tujivue hiyo.
Imekuwa baba.
Hiyo sio mchezo. Shika neno.
Tenda neno.
Na ni kwa sababu pia walikuwa wanavikwa ufarisayo. Kwa sababu anajua hata akikufanyia mabaya haulizwi yoyote.
Yoyote.
Utabaki kulalamika tu. Maana Yesu alishasema. Na mwandishi yoyote akisema chochote, jamii lazima ifanyeje?
Kubali.
Iamini. Ulishaona mkulima na redio baba akiwa kijijini, lazima jioni iwe hapo. Mwandishi amesemaje jioni ya leo? Haujawahi kwenda kijijini ukaona amechomoa kabisa na antena yake. Amemsikiliza nani?
Mwandishi.
Aliyekalia kiti cha nani? Cha Musa.
Cha Musa.
Sio mchezo. Umewahi kuona wanavyogombania magazeti hapo nje? Unafikiri wanataka kumsikiliza nani?
Mwandishi.
Aliyekalia kiti cha Musa. Lakini Yesu, sio Mungu ametutoa mbali kabisa.
Imekuwa.
Kabisa. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu asante kwa nguvu zetu zote.
Imekuwa.
Asha wangu kwa kweli hiyo lazima ujivue.
Imekuwa baba.
Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe sana. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Ubarikiwe, uhimidiwe, usifiwe. Oh, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki kwa ajili ya mambo haya makubwa ambayo unazidi kuyafunua. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba, asante kwa kuwa tumefika mahali ambapo sasa Mafarisayo hawatakuwepo tena, mashetani wenye hila hawatakuwepo tena. Baba, waandishi hawatakuwepo tena waliokalia kiti cha Musa au cha Eliya Mtishbi au cha Yesu au cha Elia Adamu wa pili. Tunalibariki jina lako kwa kuwa damu za waliotumwa hazitatumika tena kutupiga na kutuangamiza, hazitatumika tena kuapisha miji, kuapisha mikoa na wilaya na tarafa na kata na vijiji, hazitatumika tena kuapisha viongozi kwa siri. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili haya yote ambayo unatutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa haya yote ambayo unatutendea. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa mambo makubwa unayotutendea. Tunakushangilia, ni wewe ambaye unastahili kuabudiwa. Yes. Hii naomba nikupe kazi wewe mwenyewe sasa hivi. Huwezi ukajua ni damu gani imekufunga ya waliotumwa. Nataka ujivue wewe mwenyewe. Maana kuna vitu umetamani vitokee vikawa havitokei. Yumkini huwezi ukajua kuna aliyekufunga lock up kwa kutumia damu za waliotumwa. Kwa hiyo inabidi nataka sasa kwa kibali tulichopewa na Mungu Baba mwenyewe, kila mmoja awashe kabisa hapa, ajitoe kwenye ukuta, sijui wapi, kwenye wapi, kwenye jiwe la msingi alikofungiwa, kwenye ukoo, kwenye kabila, jitoe kabisa, kwa sababu hakuna mganga anayekuloga bila kutumia damu ya watakatifu. Haipo, haitafanyika. Sasa jitoe ili mambo yako leo yaende super.